Karibu tuongee, karibu tuongee, karibu tuongee kwa interview yetu.
Okay.
Kama unavyoona bado tuko ndani ya Masjid Hijaba na tuko na ndugu yetu hapa, atajitambulisha na atakuambia ametokea wapi na ni kwa nini leo tuko hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Fiti sana.
Watu wanakuangalia pale, tumia fursa yako kujitambulisha na uambie kwa nini tuko hapa ndani ya Masjid Hijaba Maweni katika sub county ya Nyali.
Jina langu ni Felix Kiptoo. Mimi ni project officer ya Peace Program Arigatou International. Maana ya kukua hapa kwenye msikiti hii ni mbinu ya kuhamasisha na kuendelesha collaboration ya dini tofauti tofauti, especially zile challenges ambayo vijana wa Nyali wanapitia. Ni muhimu pia kuzungumza na viongozi wa dini na kushirikisha programu tofauti tofauti za msikiti na za vijana ili kuendeleza amani na maneno mengine hapa Nyali.
Na labda tukiweza kuuliza, ni mara yako ya kwanza ama umewahi kuingia katika msikiti hapo awali?
Mara yangu ya kwanza kabisa tangu nizaliwe, mara yangu ya kwanza kuingia msikitini, na nimefurahia kuingia msikitini kwa sababu baada ya siku sisi wote ni binadamu na sisi wote tunataka kuishi kwa amani.
Na labda kati ya yale maneno ambayo yalikuwa kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliweza kurushiana hapo wakati wa nyuma, na umeingia katika msikiti leo, umeweza ku experience nini?
Kitu ambazo nime experience ni tamaduni, naweza sema tamaduni ama culture ya msikiti, kukaa chini na kusikiza hotuba ya ustadh.
Na labda ukiweza kupata fursa kujiunga na dini ya Kiislamu, ungependa kuitwa jina gani la Kiislamu? Kuna Ali, kuna Omar, kuna Said, kuna Muhammad, kuna Abdullahi.
Kuna moja kazini yangu alikuwa anatumia, nimesahau jina, lakini naweza penda Juma.
Juma.
Naweza penda Juma.
So ukiwa Juma hata mimi ni Juma pia.
Ni Juma.
Ndio. So neno moja kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu pale nje, kwa sababu leo umeweza kupata fursa kuingia msikitini, ungeweza kuwaambia nini wale ndugu zetu ambao sio Waislamu na wako hapa nje wanatutazama sasa?
Okay, najua kwa ukweli Islam ni dini ya amani. Islam inamaanisha peace. Sasa na mimi najua Waislamu pia ni watu wenye wako na ni kind sana, ni watu kind sana na wanasaidia watu. Sasa mtu akiangalia mwenye si Muislamu akitazama Uislamu na huo macho nje, aelewe pia ni dini nzuri na yenye kuna watu wazuri.
Asante. Na labda tunaweza kuambia kwamba tumeweza kuzuru Masjid Hijaba na tumeweza kuongea mambo tofauti tofauti, ikiwemo ndoa za mapema, ikiwemo masuala ya vijana na ikiwemo masuala mazima ya kijamii. Pia nakuambia usichoke kujiunga nami, ni Selabonde Media Mashinani, nitakujuza yale ambayo watu wengi hawaweza kukuonesha. Wabadu wakadabahu fakiri na weweseka mateka kiwe na wazimu.
جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام.